Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mibwana Al-Mujaddid Al-Asri, hapa tupo eneo la Nyashishi katika wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza. Utakumbuka miezi miwili iliyopita au mitatu, mzee wetu Sheikh Abdallah Amin Al-Haj alifika ofisini kwako na kuomba utakapokuwa ukifanya ziara mkoa wa Mwanza, basi ana kazi anazofanya za dini baadhi katika mji wa Mwanza na vituo mbalimbali ambavyo angependa uweze kuvizindua na ama kuweka mawe ya msingi. Na kutokana na kazi zako nyingi, tukawa tumepanga tarehe, lakini kutokana na hizo kazi dharura ulizonazo ikaonekana kama zile tarehe hazikukubali. Sasa tulipopata bahati kwamba umealikwa na ndugu zetu wa Geita na unakwenda Geita, sisi tulikuwa tuna kama kuvizia hivi nazi ya mdondo. Ikitokea bahati umerudi mapema kabla ya muda wa kwenda airport, basi Sheikh Abdallah tumpe nafasi hata ya kituo kimoja basi ufike na yeye, kwa sababu hamu yake mahaba yake ni wewe, itakuwa kama umekidhi hivi, umempa maji ya kunywa. Sasa utakumbuka kwa sababu ilikuwa huko nyuma alikuwa tayari alijua unakuja na kama ameandika kabisa tarehe ile na kila kitu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tutampa nafasi yeye mwenyewe ataeleza kwa ufupi kama ishara tu, na utatufanyia kama ishara ya uzinduzi na uwekaji jiwe la msingi kwa tarehe ile ile ambayo ilikuwa umefika hapa, kisha tupate dua yako, tupate baraka yako kama mzee wetu, kiongozi wetu mkuu katika nchi. Baada ya kusema haya, nikuombe tuongoze nani tufanyie dua ili nimkaribishe sasa Sheikh Abdallah aweze kusema chochote kabla hujafanya tukio hili.
بنية التيسير كل عسير ولطف كل غادرة المقادير العاجلة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، ولا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، ومن نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. يا هذا العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na wageni wako pamoja na shekhe wangu wa mkoa hapa, mwenyekiti wa mkoa. Kwanza kabisa Mufti, naomba radhi. Kwanza kabisa naomba radhi kwa mapokezi ambayo yamekuwa hafifu, ambayo hayakuwa stahiki kwa kweli, lakini kutokana na mazingira, basi naomba uyachukue kama yalivyo na utusamehe kwa yale mapungufu ambayo yametokea. Mheshimiwa Mufti, kituo hichi kinaitwa ni kituo au ni bodi ya wadhamini ya Hajati Mtumwa Mohammed Trust Fund. Bodi hii ilisajiliwa kwa msaada mkubwa wa baraza chini ya almarhumu Mufti Sheikh Isa bin Shaaban, na ni wakfu wa mama yangu mke wa marehemu Sheikh Amin Abdallah, ambaye aliutoa wakati tumefanya hija yake ya mwisho kwenda kufanya hija. Nilimpeleka akiwa Maka, akatoa ahadi kwamba kwanza haja yake ilikuwa ni mbovu sana. Bahati nzuri ndio ilikuwa hija ya mwisho ya kwake na marehemu Mufti Sheikh Ahmed bin Juma.
Mambo mengi alishindwa kuyafanya. Basi Mufti nikaenda kumuona, akaniambia yale ambayo hayawezi kuyafanya mfanyie, yale atakayoweza kufanya basi peke kwa tabu hivyo hivyo. Alhamdulillah, tulifanya kwa tabu sana mpaka tukamaliza. Mama akawa ametoa ahadi kwamba baba, Mungu atakonichukua mali yangu, baada ya kutoa haki za watu zote, mali yangu iwe wakfu kwa ajili ya elimu kwa watoto wawili wa kike na wa kiume na misikiti, pia kufanya ibada ya hija kwa baba yangu na mama yangu. Alhamdulillah, mama alipatwa na mwaka wake wa mwisho, alikaa miezi 9, miezi 10 nadhani, akiwa anataka kuja kufunga Ramadhani mwaka huo Mwanza ili atekeleze hayo, anaenda kumwaga daktari wake, alikuwa na matatizo ya moyo ambao ugonjwa ulimuua pia Sheikh Amini. Alipofika kwa daktari akijiona yeye ni mzima, daktari akamwambia, mama, huondoki hapa, wewe mbona unaumwa? Akamwambia, bwana, mbona mimi mzima sana, wewe ndio kwa miguu? Akamwambia, hapana mama, huondoki. Nyumba yake ilikuwa pale Msimbazi na Muhimbili pale. Basi akamwambia, waambie nyumbani wakuletee chakula. Akamwambia, jamani, nimeambia daktari siondoki hapa kwenda Mwanza, wala hapa hospitali haniruhusu. Anasema hali yangu ni mbaya, lakini mimi najiona ni mzima. Kwa hiyo ilikuwa kama saa 5, saa 12 magharibi inaadhiniwa, mama anafariki. Kwa ina maana kwamba angeondoka angefia kwenye treni. Na alhamdulillah akazikwa. Ikabidi sasa tutekeleze yale aliyokuwa ameyaagiza katika mali yake. Tumenunua uwanja hapo na ekari 19 ambao umesajiliwa kwa jina la Hajati Mtumwa Muhammad, na bodi ya wadhamini ya kwanza ambao ndio inasimamia shughuli zote hizi, mimi nikiwa mwenyekiti, mtoto wa marehemu bwana fedha wetu alhamdulillah amekwishafariki, alikuwa Halima binti Amin, mtoto wa marehemu Sheikh Amin, dada yangu amefariki. Kwa hiyo sasa nimebakia ni mimi na watoto wangu, naye Sheikh Khalid Abdallah, imamu msaidizi siku ya Ijumaa na imamu mkuu Masjid Sheikh Amin mtaa wa Rufiji, naye Idrisa Abdallah, hawa ni mapacha, naye ni mtoto wangu, naye ni mjumbe wa bodi hii ya Hajati Mtumwa. Naye pia mtoto wangu mwingine ambaye ni daktari yuko Muhimbili hospitali anaitwa Dr. Amin, naye pia shemeji yangu anaitwa Pose, yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko bodi ni ya kifamilia, lakini ikisimamia mfuko wa mama na mfuko wa mali ya bibi. Sisi tukiondoka wasimamia watoto watekeleze yale maagizo ya bibi, kwamba tumejenga shule hii inaitwa Sharifa Seminari, na kabla tujajenga shule hii tulijenga msikiti Masjid Sheikh Amin mtaa wa Rufiji kutokana na mali ya marehemu mama, na alhamdulillah jiwe la msingi liliwekwa na Mufti marehemu Sheikh Isa bin Shaban, na alifungua mshaka wa mkoa Sheikh marehemu Sheikh Salum Hassan Fereji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kama alivyosema Sheikh wangu hapa, tulitarajia ule mwezi tulikuwa tumejiandaa kwa mapokezi rasmi, lakini kutokana na sababu ambazo Mungu ndiye anazozitawala ikashindikana. Sasa leo alhamdulillah, pamoja kwa umepita, lakini tumefarijika vikubwa sana, kubwa sana. Tunapenda kukushukuru wewe na wageni wako pamoja na shekhe wangu, mwenyekiti wangu, mjomba zangu hawa, kwamba leo umefika. Basi kwa sababu hatutafanya harakati kabisa za kuweka jiwe la msingi, tutakuomba tu zile plaque tulizokuwa tumeziandaa kama ishara ya kuweka jiwe la msingi wakati ule, basi iwe jiwe la msingi iwe unatukabidhi hizo plaque ya kuweka jiwe la msingi la madrasa na uzinduzi wa Masjid Zarina. Mheshimiwa Mufti, uwanja huu umeshajenga msikiti tayari uko pale unaitwa Masjid Zarina. Kuna kituo cha watoto kutoka vijijini wanasoma dini na wanasoma na wanalala hapa. Wao wanasoma bure, wanakula chakula hapa hapa, walimu wao yuko hapa hapa anawafundisha. Pia tuna kituo kingine pale kinaitwa Masjidi Rahman, kiko chenyewe kiko Soya Nyegezi, pia kinahifadhi Qur'ani na chenyewe pia kilifunguliwa na almarhum Sheikh Isa, Sheikh Salum Fereji, Sheikh wa mkoa. Pia kuna soma Qur'ani pale, watoto wanahifadhi, wanalala pale pale na wanasoma bure, na ustadhi watu ndiye mmoja kutoka Tanga. Anatoka Shekale, anatoka Afan Shekale, anatoka Tanga, kutoka Tamta, ndio anahifadhisha pale. Na ustadhi hapa yuko hapo ustadhi? Yupo hapo. Ustadhi wetu hapa yupo pia anafundisha vijana ambao wao wanaanza kabisa, tunawatoa vijijini ambao Sheikh Jabir alijenga misikiti 10 huko vijijini. Tumejenga misikiti, tumejenga nyumba za walimu. Sasa tunawafundisha dini, Mungu akiwajalia tuwarudishe kule vijijini kwao waende wakae maimamu. Kwa hiyo tuko nao hapa. Wachache hayo, Mheshimiwa Mufti, bila kupoteza wakati wako, baada ya kutoa shukrani kama nilivyotoa shukrani mara ya kwanza, naendelea kutoa shukrani zingine, na nitakuomba nikupatie zile plaque ambazo zitakuwa zinaonyesha ishara kwamba tunaweka jiwe la msingi. Naomba plaque ya kwanza ile ya Ya Sheikh. Sasa hii ilikuwa ni seminari inaitwa Sharifa. Hii ilikuwa ni ya seminari ambayo ndio ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 10 katika 2008 ambayo itajulikana.
Usipige picha sasa.